Yuko nyumbani itakuwa au labda wameenda mashambani huko kwenda kuwasaidia wazazi wao kazi za nyumbani.
Jamani, nimekumbuka. Yule jamaa yule Ema jamaa akanitokea jana. Akaniambia hivi, usipende pende kubisha mambo unayoambiwa. Jamaa, nilikimbia.
Si nilikwambia ukajifanya mbishi, yamekukuta. Ndio kwanza nicheke. Ilikuwaje sasa alivyokutokea?
Jamangu, nilikimbia. Hey, kama mashine.
Usimdharau mtu usio usikia, umesikia kuna msemo wa wahenga walisema hivi, usimdharau mtu usiyemjua. Umeamini?
Nimeamini kwamba uchawi upo.
Uchawi upo ndugu yangu. Usifikiri masiara. Mimi nishakwambia.
Gani hao kama sio uongo tu babu, ulikuwegepo.
Umekaribia kabisa. Mtoto wa kiume kaza wewe, umevalisha dera wewe. Na kichumvi mkononi.
Nikaze nini? Nani ananivalisha dera mimi?
Yaani unataka kuvuka mipaka wewe.
Wewe. Ishia hapo hapo. Oa mwanangu, nitakuzingua ujue.
Nini sasa? Nini sasa? Nini?
Nitakuzingua.
Wacha nitampiga dogo.
Hebu wewe mwanangu unaonea.
Nini sasa umezingua?
Ubaya ubwela wewe.
Wewe, ubaya bwela.
Jamaa tulieni kwanza, tulieni kwanza. Hebu jamaa tulie kwanza, kaa basi jamaa. Hebu jamaa, tuendelee na mada yetu sisi.
Tuishie pale pale ulipokimbia. Ulivyokimbia nini kilikutokea pale? Kwa sababu mimi wewe unaniona mimi ni mpumbavu, unaniona yani kunguni vile. Ukunielewa ile siku nilipokuambia ulikuwa unaniona mimi ni muongo eti?
Hapana rafiki yangu.
Kwa hiyo ulikuwa unaniona mimi kunguni na kudanganya. Eh?
Hapana rafiki yangu. Kwamba sio kwamba ulikuwa unanidanganya. Ulikuwa unaniambia ukweli.
Umeamini sasa?
Nimeamini kwamba uchawi upo.
Uchawi upo, uchawi. Umenielewa sasa hapo niliposema?
Ila kweli nimekuelewa ndugu yangu kwamba uchawi upo.
Mwalimu alisemaje hapa?
Hapo unachukua gramu 1,000, dawa kwa kilo 2, kwa 2,000.
Tulikuwa tunaongea mechi ya Simba na Yanga. Kojo limenibana, nikakojoe.
Huyu wanaenda kukojoa. Huyu hapa, huyu anakimbia.
Mbona wametoka mapema hivi hapa kwenye kiti?
Labda wamelewa hapo tu.
Pombe gani waliokunywa mpaka ya kulewa?
Sijui.
Haujui nini sasa? Eti rafiki yangu.
Labda walikuwa wamelewa.
Oa.
Yaweza kuwa namuogopa huyu jamaa huyu anayenikunjia sura, unanitisha sasa mimi. Wewe uniwezi wewe kwa lolote wewe. Unavaa madera.
Alafu huyu tuje timue huyu. Sasa anazingua huyu.
Usitutishe uchawi wa bibi yako sisi. Utakuharibu sura sasa.
Moyo unauma kwa sababu sijui kwa nini nilikwambia tu hiyo jambo kanibishia na yeye akakutokea. Mpaka sasa hivi najuta. Naogopa hadi kwenda nyumbani. Sijui nifanyeje ili jamaa tusamee. Mpaka anakuja kutufuata madarasani, anatuambia sisi tuachane na hilo swala. Mimi kwa kweli naogopa. Sijui tumekosea wapi.
Jamaa, au tukamjaribu kumwomba samahani.
We, nani akaombe msamaha? Kwa hiyo kitu kilichotokea huko, nani akaombe msamaha? Hamna kweli tuseme.
Ila kweli naungana na wewe.
Labda tuwe tuna mtu ambaye ana hekima zake, anaweza kutuombea msamaha. Ila kwa sisi, hatutaweza.
Alisemaje? Hakuna kumpa mtu hii siri.
Shika. Kweli nimekumbuka. Kwa hiyo hapa ndugu yangu tunatakiwa tufanyeje ili tulitatue hili jambo? Tuepukane na haya matatizo. Kwa hiyo nataka aende atusaishe. Saishwa tukikutana naye jamaa kwa bahati nzuri, tumuombe msamaha tu. Kwa sababu hili jambo
Huyu babu mbona ameshindwa kabisa kunikoma kuniongelea?
Samehe kaka yetu, samehe kaka, tusamehe kaka.
Tusamehe kaka, tusamehe.
Mnataka niwasamehe mara ngapi? Wewe si nilikuonya mara ya kwanza.
Kaka tusamehe mara ya mwisho, hatutarudia tena.
Tusamehe, hatutarudia tena.
Tumekubali tumekosa. Tumekubali tumekosa.
Tumekosa.
Naomba tusamehe.
Tusamehe.
Sawa, mmenikosea mara ngapi nimewapa msamaha wangu?
Tusamehe kaka yetu, tusamehe.
Ni mara ngapi nimewapa msamaha wangu?
Tusamehe kaka yetu. Samahani kwa kwamba tusamehe.
Hatutarudia tena, hatutarudia tena, hatutarudia.
Binadamu anatakiwa amsamehe mtu mara 70 70.
Mara ya mwisho hii, sihitaji nisikie kwa watu wengine. Nasikia?
Ndio, asante kaka.
Ndio.
Jamani wanafunzi, mwalimu wa hisabati kasema
Wa! Mwalimu wa hisabati kasema hivi, mkusanye madaftari. Na timekeeper mwalimu kaniambia gonge kengele watu waende mapumziko. Jamani, mshanielewa?
Kwamba nyie ndio mliokuwa mnachofanya darasani, si ndio?
Sisi hatukifanya.
Mlifanya kivipi? Mlikuwa mnaongeje?
Kuongea chochote.
Mlikuwa mnanitusi, si ndio?
Hamna.
Hujatusi.
Labda
Wewe hujatusi mtu wewe. Tena wewe ndio nimekuona uliyekuwa unatusi sana. Haya, ngoja sasa niwaonyeshe.
Ndio, nimekoma
Hutorudia. Umekoma.
Ndio.
Hapo nilikuwa nakuonyesha. Simama, kimbia.